Tunaanza mwanzo.
Tulikuwa tunachukua aya 10 za mwanzo, tunaanza ya 11.
A'udhu billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, hadha hudan walladhina kafaru biayati rabbihim lahum adhabun min rijzin alimun. Hii ni mwongozo na wale waliozikataa ishara za Mola wao watapata adhabu yenye maumivu iliyo chungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhakikishia kwamba wale ambao kwamba wataenda kinyume na ishara zake na maonyo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kupata uhakika wa yale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayataka kutufanye, kisha tukakosa kuyafanya kwa ujeuri na kujivuna, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhakikishia kwamba watapata adhabu yenye maumivu iliyo chungu. Na sura ambayo kwamba ilitangulia tuliona jinsi gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameupangilia ile adhabu, vile atakakuwa anaadhibu watu. Kwa hivyo kwa kweli ni adhabu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anasema itakuwa chungu zaidi. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahu alladhi sakhkhara lakumul bahra litajri fulka fihi biamrihi litabtagu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Mwenyezi Mungu ndiye aliyeifanya bahari iwatumikie ili humo yapite majahazi kwa amri yake, na ili mtafute fadhila zake na mpate kushukuru. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufanyia bahari iwe ni sehemu ambayo tunaweza kupita kwa usalama, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiwa anapenda tuendelee vizuri katika hiyo bahari, basi tutapita kwa amri yake, na ikiwa tutakuwa ni akitaka pia tuweze kuangamia katika hiyo bahari, yeye mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo huo. Ni watu wangapi ambao unasikia kwamba walikuwa wanavuka bahari, hususan wale ambao kwamba wanakimbilia mataifa ya ughaibuni kule kwa ajili ya kwenda kutafuta maisha kule. Kuna wale ambao wanapita salama katika zile bahari, mara unasikia kuna wengine ambao kwamba wameangamia katika bahari kama ile, na ni wengi tu ambao kwamba habari. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambayo kwamba anaweza kutupitisha salama katika hii bahari, hata kama sisi wenyewe tumetengeneza vyombo ambavyo kwamba vinatusaidia kuvuka katika bahari, lakini yeye ikiwa anataka tupite salama, tutapita salama, na ikiwa anataka tuweze kuangamia, tutaweza kuangamia. Yeye ndiye aliyemfanyia Nabiullahi Musa alayhi salam bahari ikakuwa wazi, ikakuwa na njia, na Nabiullahi Musa akaweza kupita kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Na yeye ndiye aliyeikutanisha ile bahari baada ya Firauni kufika pale katikati, na akakuwa ni mwenye kumwangamiza. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye kwamba ni mjuzi, na hii yote ni kwa kutafuta fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tuenda tuwe ni wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasakhara lakum ma fi samawati wa ma fi al-ardh jami'an min inna fi dhalika la ayatin liqaumi yatafakkarun, na amevifanya viwatumikie vilivyomo mbinguni na vilivyomo katika ardhi, Vyote kutoka kwake. Hakika katika hayo zimo ishara kwa watu wanaotafakari. Vilivyo mbinguni kuna nyota, kuna mwezi, kuna jua. Hivi ni vitu ambavyo kwamba viko vinapatikana katika samaa, na vilivyomo ardhini ni vingi vile ambavyo kwamba tunaviona. Na vitu hivi vyote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameviweka ili viweze kututumikia sisi. Anasema katika hadithi al-Qudus Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba e mwanadamu, jua kwamba nimeumba kila kitu ambacho kwamba unakiona kwa ajili yako wewe, na nimekuumba wewe kwa ajili yangu. Yaani kila kitu ambacho kwamba tunakiona katika ulimwengu huu, ima ni katika mbingu ama ni katika ardhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameviumba ili viweze kututumikia sisi. Kwa hivyo ameviumba kwa ajili yetu sisi, lakini sisi na sisi tumeumbwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo anasema amevifanya viwe ni vyenye kututumikia. Lakini hii yote ni kwa wale watu ambao kwamba wanatafakari, ni kwa wale watu ambao kwamba wanajiuliza ni nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kwetu sisi. Anasema kul lilladhina amanu yaghfiru lilladhina la yarjuna ayyama Allahi liyajziya qauman bima kanu yaksibun, waambie walioamini wawasamehe wale wasiozitarajia siku za Mwenyezi Mungu ili awalipe kwa waliokuwa wakiyachuma. Yani wakati ambapo mtu anakuwa ni mwenye kuamini, kuna mambo ambayo kwamba baada ya ile imani kuna ile mambo ambayo kwamba yanakuja nyuma yake, yanakuwa ni yenye kumfuatilia. Miongoni mwao ni msamaha, miongoni mwao ni suluh, miongoni mwao ni kufanya watu wawe ni kukaa pamoja, hata kama pengine mtu amekuwa ni mwenye kukosea, basi ile imani inamsaidia kufanya nini? Kurudi pamoja, kuweka moyo wake pamoja na kuanza kutafakari, kwa sababu wakati mwingine sisi wenyewe pia unaweza kuta tumekuwa ni wenye kukosea na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe ni mwenye kutusamehea. Kwa Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba na sisi tufanye nini? Tuweze kuwasamehea. Ndio pale Imamu Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad, anasema kwamba utakapokuwa mathalan umemshinda adui yako, jalia msamaha uwe kwake, yani jalia ule msamaha uwe ndio utangulize msamaha kwake. Kivipi? Yani maadama tayari umeshamshinda yule adui yako, haina haja sasa kwa sababu umemshinda ndio sasa umwambie kwa sababu ulikuwa mathalan unajifanya nini na nini, kwa hivyo unataka sasa kumuonesha sasa. La, Imamu Ali anakuambia la, maadama umemshinda, jalia msamaha uwe juu nini, uwe juu yake. Hayo ni yale ambayo Imamu Ali anatufundisha. Na hii yote anasema ni wakati wa kusamehea ni kwa wale ambao kwamba anasema ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe kwa waliokuwa wakiyachuma. Mtu anapokuwa anafanya yale ambayo kama anafanya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye kwamba anajua atamfikisha wapi. Anasema man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alaiha thumma ila rabbikum turjaun, anayetenda mema basi anajitendea mwenyewe, na anayetenda uovu basi ni juu yake, kisha mtarudishwa kwa Mola wenu. Mtu mwenye kutenda wema, jua kwamba unajitendea wewe, na wakati ambapo kwamba unatenda ubaya, jua kwamba ule ubaya hautaathiri mwingine isipokuwa utakuathiri wewe mwenyewe, kisha kwa Mola wenu mtakuwa ni mwenye kurudishwa. Na mara nyingi unakuta aya hii na unaweza kuta mifano yake ama aya mfano wa hii unaweza ikuta hata iko katika Biblia, kwa sababu Ni malezi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tangu alipotutumia mitume, ni malezi ambayo kwamba anataka tufanye nini? Tuweze kuyachukua. Lakini watu malezi kama haya unakuta mtu hawezi kuyachukua. Mara nyingi watu wanapofanya yale ambayo kwamba wanayafanya, wao wanafanya tu wakijua, wacha nifanye hivi maadama ima nimemuumiza huyu ama nimefanya jambo fulani, bila kutafakari kwamba haya ambayo kwamba unayafanya unajifanyia we mwenyewe. Kuna aya kama hii katika ama verse kama hii katika Biblia inasema kwamba inasema nini hiyo verse kwamba anasema mfano mtendee ndugu yako kama vile we mwenyewe unapenda uweze kutendewa. Na ukikuta hadithi kama na hiyo pia unakuta katika Uislamu pia unakuta hiyo imekuja katika mfumo wa hadithi ambao kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametupatia. Allahumma salli. Kwa hiyo ikiwa utafanya wema, jua kwamba ule wema unafanyia nafsi yako, na ikiwa utafanya uovu, jua kwamba ule uovu unafanyia nafsi yako. Kuna msemo wa Kikalenjini ambao unasema kwamba unapochimba shimo ili mwenzako aje aingie pale kuingia pale kwenye ile shimo, usichimbe ikiwa imeenda ndani sana, ikiwa na kina kirefu. Chimba tu, lakini kwa sababu si unataka kuchimba, ndio chimba, lakini jaribu isiende ndani sana. Manake si ajabu kwamba wewe mwenye unachimba ile shimo ndio unaweza kutumbukia ndani ya ile shimo. Hiyo ni katika misemo ya nini jamii ya Kalenjin. Idhan, mwenye kutenda wema anaitendea nafsi yake, na mwenye kutenda ubaya anaitendea nafsi yake, na kwa Mola wenu mtakuwa ni wenye kurudishwa. Walhamdulillahi rabbil alamin.